Dakika moja inayokuja mbele hatujui kinatokea nini. Ni mara nyingi tu bodaboda zinatukosa, ajali zinatukosa, tunakosa kuangamia, lakini tunasahau mambo makubwa ya kumshukuru Mungu. Tunabaki tunasema bahati yetu. Sio bahati yako. Mungu wetu ni Alfa na Omega. Anajua mwanzo wa siku zako na anajua mwisho wa siku zako. Na wewe hujui kama katika Alfa yako na Omega yako, je, umefika hapa bado sehemu kubwa, au umefika hapa bado dakika chache? Hujui. Heri na mtumwa yule ambaye atakuwa ni mwaminifu. Endelee somo nani, twende pale katika mstari ule wa 42. Bwana asema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri na mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta afanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa huyu akisema moyoni mwake, Bwana anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye atapigwa, atastahili mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitadaiwa vingi. Ndugu zangu, ndio maana mara nyingine hatulali, tumewekewa vingi na hivyo vingi lazima tuambie. Lakini anasema huyu mtumwa ambaye atakuta analewa, anawapiga wajoli wake, yani ndugu zake wanaodhuru. Kuwapiga wajoli wake sio kuwapiga viboko au vyovyote, lakini kuwapiga wajoli wake ni kuwakosesha amani watu, kwa sababu unapokuwa mlevi, mtukanaji, mgomvi, yani hapana. Kama juzi nimepata taarifa, ndugu mmoja ambaye tumehubiri naye muda mrefu, tangu miaka ya 80 tunahubiri naye Injili, ameokoka, nimeokoka, amehubiri wengi wameokoka, wengine ni wachungaji mpaka saizi. Napata taarifa amemwacha mke wake, ameshikamana na malaya. Na baada ya kushikamana na malaya, ye mwenyewe watoto wanamfuata, anasema jamani, mimi mniombee tu, mimi naona nimeshakuwa mtu wa dunia tu. Amekata tamaa, amekata tamaa, wala hataki hata kurudi nyumbani. Ni mtu aliyesema Bwana, aliyesema Yesu ni Bwana, lakini sasa amebadilika. Ndugu zangu, Yesu Kristo anasema huyu atakatakatwa vipande na atatupwa katika moto wa jehanamu. Ndugu zangu, nisiwe na mengi ya kuelezea, lakini zaidi sana tuende kidogo tukaangalie katika kitabu cha Torati sura 6, tusikie Mungu anasema nini. Anatupa wajibu, anamwambia Musa afanye nini. Torati sura 6 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayowaamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Wapendwa, mimi naangalia Mungu anamwambia mtumishi wa Mungu Musa kwamba maneno haya ya Torati, maneno haya ya Biblia yasiondoke kinywani mwako na kinywani mwangu. Dumu kuwaambia watu, dumu kuwafundisha watoto wako na watoto wa watoto wako, uketipo barazani pa nyumba yako. Tena haya yatakuwa dalili, yatakuwa utepe juu ya mkono wako. Ndugu zangu, hili ni agizo ambalo tunaambiwa. Kama ameambiwa Musa, tumeambiwa nasi pia tuwafundishe watoto wetu. Sasa utawafundishaje watoto wako wakati wewe mwenyewe hujajifunza? Nimekuwa nikishangaa sana wazazi wengi watoto wao wanapofunga ndoa wanawafungashia Biblia kama zawadi. Kwa kweli imebidi leo niseme jambo hili limeniumiza mara nyingi sana. Ndio wanafanya vizuri kuwapa zawadi ya Biblia. Oh, wanangu, chukueni Biblia hii iwe ni msaada, mwe mnasoma na nini, na hiyo ndio mwongozo na hivi. Wamefanya hivyo sana, lakini ukifuatilia wao wenyewe wanaotoa Biblia hawaisomi wala hawaitaki na wala hawaifungui katikati ya wiki, imejaa vumbi katikati ya wiki. Hawagusi Biblia hiyo na wala hawaulizi swali lolote, na wanapoenda kanisani mara nyingine hawana hata hiyo Biblia. Na mara nyingi, Bwana Yesu atusaidie sana. Sina hasira, lakini nasikia maumivu katika hili. Unatoa Biblia, unawapa watoto, unawaambia waende wasome, hiyo mwongozo. Hiyo mwongozo kwao, sio kwako. Usitoe banzi ndani ya jicho la mwenzako, kwako kuna boriti. Hebu badilika.
Kama ndivyo basi acha kuwapa Biblia. Wewe mwenyewe huisomi Biblia na wala huulizi swali lolote katika Biblia. Hebu niangalie katika Yoshua. Twende tusikie Yoshua naye anaambiwa nini. Yoshua sura 1, Biblia inasema hivi. Twende mstari ule wa 6 no wa 5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha, lakini uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Sikia neno hili sasa. Kitabu hiki Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote niliyokuamuru humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Wapendwa, nani hataki kustawi? Nani hataki kustawi? Wewe unaambiwa katika kuyashika hayo na kuyasoma hayo na kuyatafakari hayo ndipo utakapostawi. Na anaposema hakuna atakayesimama mbele zako, ana maana kwamba hakuna adui, kwa sababu adui wa kwanza ni shetani bwana. Hakuna kinyamkera wala kimbwengo wala pepo atakayesimama mbele zako. Wapendwa, tumekuwa na tabia ya kuambia mchungaji, niombee, nani niombee katika hili na hili. Sawa sawa, ni vizuri kuombea, lakini mimi napenda usimame kwa miguu yako miwili ya imani. Hebu uwe na sababu ya kujiombea mwenyewe. Siku moja utapiga simu kumtafuta aliyezoea kukuombea, mitandao yote haipatikani, labda simu yake iko kwenye chaji na pepo litakukata. Hebu simama kwa miguu yako miwili ya imani. Wapendwa, nisiwapotezei muda, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba dumu katika kufundisha. Nakumbuka kitu kimoja kikubwa sana, labda kabla sijamaliza niseme. Wakati Israeli wanasafiri, wamefika sasa pale mto Jordan, wanakaribia kuvuka. Kule bahari ya Shamu walivuka na fimbo, Musa alinyosha fimbo, ukatokea muujiza, maji yakajigawa. Lakini hapa Mungu anawaambia makuhani wateremke ndani ya maji wakiwa wamebeba sanduku la agano. Walipokanyaga yale maji, maji yalitindika. Ukisikia yalitindika, manake yalipungua pale eneo lile, manake eneo lile lilikuwa kavu. Lakini mimi nasema muujiza ule ulikuwa ni mkubwa kuliko ule wa bahari ya Shamu, kwa sababu bahari ya Shamu haitembei, lakini Jordan inatembea. Maji yalikuwa yanamiminika hivi. Maji, kilichofanyika, maji ya huku yalikimbia yakaondoka, lakini haya huku yaliroll, yalifika, yanajizungusha namna. Biblia inasema ikawa chungu ya maji. Haleluya! Maji yakainuka. Huu muujiza ni mkubwa sana. Haya yamekimbia, lakini haya yanazunguka hivi. Yanazuiliwa na nini? Mimi na wewe sijui, lakini Mungu anajua. Maji yamejizungusha. Biblia inasema ikawa chungu ya maji. Lakini kitu ambacho nataka kusema hapa, Mungu anatufanyia mambo makubwa ya ajabu, anatupitisha maishani katika mambo magumu, lakini hatuwashuhudii watu. Lakini sio kuwashuhudia watu, hata watoto wetu hatuwaambii matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwa ajili yetu. Mungu akamwambia Joshua, hebu waambie Israeli wa nyumba ya baba, kila mmoja achukue jiwe kubwa aweke hapa, iwe alama mahali mlipopita, ili watoto wenu watakapowauliza haya mawe ni ya nini, lakini wajue kwamba Mungu aliwapitisha Israeli mahali pale, ukatokea muujiza wa ajabu, chungu ya maji ikainuka, tukapita pakavu. Hiki kitu lazima watoto wajue, na watoto wako uwaambie matendo makuu ya Mungu. Ndio maana tumekuwa hatuwezi kutunza miujiza kwa sababu hatushuhudii, hatuwaambii hata watoto wetu. Kama watoto wetu hatuwaambii, majirani wetu tuwaambia vipi? Lakini kushuhudia ni kutunza muujiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, nikifika hapo niwaambie tu kwamba Mungu aliwahimiza habari yote ya safari ya kutoka Kanaani wawaambie watoto wao. Walitembea na viatu havikuisha, hawakuugua malaria njiani, hakuna aliyejikwaa wala alichomwa na mwiba. Miaka 40. Lakini kilichofanyika, wale waliozaliwa jangwani kule ilibidi waishie njiani kwa sababu ya mengi ambayo Bwana alikuta kwamba wasije wakayapeleka kule katika nchi ya maziwa na asali. Aliingia Kalebu na Yoshua tu. Basi nimshukuru Mungu kwa hili. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amejifunza maneno haya, lakini neno hili mbegu inapanda ndani ya moyo kila mmoja, ikazae matunda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina.